Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Rukia Kasim Ahmed, mbunge wa viti maalum, lakini naulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mafuta na Chuma.
Kuna baadhi ya wanawake wameathirika sana na matumizi ya dawa za kuongeza makalio pamoja na matumizi ya kope na kucha bandia. Je, serikali ipo tayari kufungia saluni zote pamoja na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaotoa huduma hii? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rukia Kasim Ahmed, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa ikidhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi kupitia mifumo yake ya usajili, ukaguzi na ufuatiliaji wa ubora na usalama wa bidhaa husika zinapokuwa kwenye soko. Katika kufuatilia ubora na usalama, TFDA imeweka mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya juu ya ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi. Taarifa hizo hupokelewa kupitia fomu maalum pamoja na mfumo wa kielektroniki wa upokeaji wa taarifa na madhara ya bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za ubora na madhara ya chakula, dawa, vipodozi, vifaa na vitendanishi ni muhimu kwani huzisaidia mamlaka za udhibiti duniani ikiwemo TFDA katika kuchukua hatua mbalimbali kuhusiana na bidhaa inapokuwa kwenye soko, mfano kuiondoa kwenye soko, kuifutia usajili au kubadili matumizi ya bidhaa husika. Katika mwaka wa fedha wa 2017/18, TFDA ilipokea kutoka kwa watumiaji na watendaji wa afya taarifa 238 za madhara yaliyohisiwa kusababishwa na matumizi ya dawa, ambapo tathmini zilionyesha kuwa ni salama na zinafaa kuendelea kutumika. Hata hivyo, TFDA haijawahi kupokea taarifa za madhara kuhusiana na kucha za kubandika. Kutokana na kukosekana kwa takwimu hizo, serikali haioni sababu ya kufunga saluni zote wala kuwachukulia hatua wanaotoa huduma hii, bali wizara kupitia TFDA itaendelea kutoa elimu kwa watumiaji pamoja na kuwahamasisha watendaji wa afya umuhimu wa kutoa taarifa za ubora na madhara yatokanayo na matumizi ya bidhaa za chakula, dawa, vipodozi, vifaa vitendanishi na vipodozi, zikiwemo kucha za kubandika, ili kuiepusha jamii kutokana na athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia inatoa wito kwa watumiaji wa vipodozi kuzingatia masharti na maelekezo ya utumiaji sahihi wa vipodozi hivyo na kutoa taarifa pindi athari za matumizi ya vipodozi na vifaa vya urembo zinapojitokeza.
Asante